Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Nawakaribisha sana katika kipindi chetu muhimu, kipindi cha Biblia Inasema. Karibu sana, ufuatane nami katika kutazama Biblia inavyosema. Jina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi, lakini pia ni mratibu wa elimu ya Kikristo jimbo la Kilimanjaro. Sisi huita dinari ya Kilimanjaro. Karibu sana, tuendelee na mfululizo wetu wa kuitazama Biblia. Tuko katika kitabu cha Mwanzo. Leo tumefika sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo. Hapa tunamwangalia Abraham, bado tunamwangalia Abrahamu. Sasa Abrahamu alikuwa Misri kama tulivyoona kwenye sura ya 12, alipoikimbia ile njaa katika nchi yao, lakini baadaye akakutana na watu wa kule wakamfanyia ndivyo sivyo, lakini baadaye tunaona wanaruhusiwa kurudi kwao, wakafungashiwa kila kitu walichotaka, wakarudi zao kwao. Kumbuka Abrahamu alikuwa na mtoto wa ndugu yake aitwaye Lutu. Hawa watu walikuwa matajiri wa mifugo, walikuwa na mali nyingi za mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa walipoondoka wakarudi kwao. Walipofika nchini kwao, Biblia inasema Abraham na Lutu, kwa sababu ya wingi wa mifugo yao, wachungaji wao wakaanza kugombana. Wanagombania nini? Maji na malisho. Kwa sababu ng'ombe za au mifugo ya Abraham na mifugo ya Lutu, kila mifugo ilikuwa na wachungaji wao. Kwa hiyo wakaanza kugombana. Sasa ikafika mahali wakapelekewa habari hawa wazee kwamba wachungi wenu wanagombana, wanagombania malisho, wanagombania mahali pa kunywesha mifugo. Sasa ndipo Abraham kwa hekima akamwambia Lutu mwanawe, naomba tutengane, tuachane. Akamwambia, angalia, kuna hili bonde kubwa, bonde hili kubwa, angalia mashariki, kusini, kaskazini na mashariki. Hebu angalia unakotaka kwenda. Mimi nami ukisema naenda kulia, nenda, kushoto nenda, ili tusilete ugomvi kati ya wachungaji wetu ambao wanatusaidia kutunza hawa mifugo. Basi mstari wa 5 mpaka wa 13 tunaona Abrahamu na Lutu wanatengana. Abrahamu akachagua bonde la Sodoma na Gomora. Lilikuwa bonde zuri sana, wanasema ni kama bustani ya Mungu kwa uzuri wa lile bonde, lilikuwa zuri sana. Basi Lutu akachagua upande ule akaenda, ulikuwa upande wa mashariki. Basi Lutu naye alipoondoka sasa, Abraham naye akaelekea upande wa magharibi. Kwa hiyo wakaachana, kila mmoja atunze mifugo yake na watu wake. Biblia inasema mstari wa 14 mpaka wa 18, walipotengana Bwana akazungumza na Abrahamu. Kabla hawajatengana, Bwana alikuwa haongei na Abrahamu. Hatujui kwa nini alikuwa haongei naye, lakini walipotengana tu na mtoto wake na kugawana kila mtu sehemu yake, tunamuona Bwana akitokea akimsemesha Abrahamu. Anamwambia Abrahamu, mimi nitakubariki, mimi nitakubariki na uzao wako watairithi nchi hii. Mungu anamwahidi baraka zaidi. Kabla hapo alikuwa hamsemeshi, lakini sasa anamwambia nitakubariki Abraham, nitakubariki sana kwa sababu wewe umeonekana ni mtu mwema kwangu. Basi Bwana akambariki Abraham kwa sababu wameshaachana na Lutu mtoto wa ndugu yake. Sasa tunaona hapa baada ya Abrahamu kutengana na Lutu, Abrahamu alichofanya baada ya kusemeshwa na Bwana, Bwana alipomsemesha Abrahamu, tunaona kwamba akamjengea madhabahu. Ilikuwa tabia ya watu wa mashariki kuabudu, kwa hiyo ilikuwa wanapenda kumwabudu Mungu.
na hasa Ibrahimu au Abrahamu wakati huo. Tunaona Abrahamu akamjengea Bwana madhabahu huko kule katika nchi ya Hebroni, akamjengea madhabahu. Haya madhabahu aliyomjengea, akatoa sadaka za shukurani kwamba Bwana umenisemesha, basi na mimi nakutolea sadaka. Kwa hiyo Abrahamu akafanya tendo la kujenga madhabahu. Mpaka hapo ndio mwisho wa sura hii. Kwa ufupi tumeitazama, lakini jambo muhimu hapa la kujifunza ni kama ifuatavyo. Jitengeni nao. Biblia inasema jitengeni nao. Biblia inasema jitengeni nao. Unaona Abrahamu alipotengana na Lutu, Bwana akamtokea na kuzungumza naye. Wakati mwingine unaweza ukawa na watu ambao ni kikwazo, wakawa kikwazo cha Mungu kukubariki, wakawa kikwazo cha Mungu kukusemesha. Kwa hiyo chunga watu ulionao, chunga sana marafiki ulionao, angalia watu unaohusiana nao, wasije wakakukwamisha. Abrahamu alipotengana na Lutu, Bwana akamtokea akazungumza naye. Kwa hiyo unataka Bwana azungumze na wewe, unataka Bwana akubariki, epuka baadhi ya makundi yako, epuka baadhi ya marafiki, epukana na baadhi ya watu wa karibu yako, maana wanaweza kukuzuia baraka za Bwana. Jambo la pili, Bwana anasubiri ujitenge na watu hao ili aseme na wewe. Bwana anasubiri tu uepukane, jitenge na hao watu ambao ni kikwazo kwako. Ukishajitenga nao, Bwana anaachilia baraka zake. Utajitenga na watu hao ili Bwana aseme nawe. Jitenge nao, hata kama ni wazuri kama nini, lakini kama wanakukwamisha, kama hawampi Mungu utukufu kupitia urafiki wenu, jitenge nao. Jambo la tatu na la mwisho, mjengee Bwana madhabahu. Kwa lugha nyingine, usiache kumtolea Mungu sadaka za shukrani anapokusemesha. Bwana akikusemesha, tolee dhabihu ya shukrani. Si watu wengi wanasemeshwa na Bwana. Ukipata neema hiyo ya Bwana kukusemesha, tukuze Bwana kwa kumtolea sadaka ya shukrani. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Siache kuyafanya hayo niliyokuambia, yana faida kubwa sana. Naendelea masomo haya kuyarusha katika YouTube na mitandao mingine, na namba zangu za simu utazikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube na hiyo mitandao mingine. Mungu wangu wa mbinguni akubarikie sana kwa kufuatilia masomo haya. Endelea kufuatilia, utapata faida kubwa. Ukiwa na maswali, ukiwa na maoni na ukiwa na jambo lolote, tumia hizo namba ambazo zitaonekana kwenye YouTube au kwenye hiyo mitandao mingine tunayorusha. Mungu wangu wa mbinguni awe pamoja nawe. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.